Eh bwana eh. We umependeza mtoto wa kike, umewaka.
Sasa sikia,
Nywele zako tu zilivyo 100 juu ya 100, yaani zipo 100% zimenyooka namna hii.
Ndiyo, nisikilize, nataka kukwambia kitu.
Kitu unachotaka kuniambia si umependeza, una nguo mpya na kweli imekukaa bwana. We mtoto unaonekana bwana. Ala! Sasa hapo umeona sikukuu. Sikukuu hapa inabidi tuchague sehemu fulani hivi twende.
Bali
Salama.
mtu mwenyewe ndo huyu.
Eh, ndo huyu.
Sasa ushamwambia au maanake unaona muda unaenda?
Hapana, bado sijamwambia, maana yuko bado anaongeongea, namwacha kwanza apate nafasi ya kujimaliza.
Mwambie basi tuondoke.
Kunaambia nini tena, mbona sielewi? Unaambia nini?
Yaani
Huyu mimi aliniambia kwamba anacho kibwana chake, lakini kwanza kibaili, hakina nguvu ya uchumi, maneno mengi. Umeona? Si umeona nilipomchukua leo nimempeleka shopping nikapendeza. Kwa hiyo nikamwambia nataka nimtoe. Kwa hiyo akaniambia mimi mpaka niende nikamwambia ukweli huyo jamaa ili asinisumbue, asinitafute wala asiniulizie. Yaani we baridi barafu, baridi barafu. Si ndio huyu?
ndio huyu baby.
Eh, sasa mwambie au ndo nimwambie mimi? Bwana, si umemwona alivyong'aa? Si umeona alivyopendeza? Umeona akasuka vizuri? Nywele 190,000 hiyo. Kwa hiyo kidogo nampeleka anaenda kula samaki, ugali wa muogo. Muogo samaki.
We shetani kweli, we shetani kweli,
Eh. Basi ndio hivyo kaka.
wewe usitukane matusi, usitukane matusi babu, babu.
Utamu wa kupenda hela.